Kwa hiyo rais leo amepiga lile jicho na ujumbe umefika taratibu mingi.
Lile jicho, lakini kwa sauti taratibu tu ulikuwa unaona kabisa, na kila mtu alikuwa anaangalia pale. Unajua watu nchi nzima walikuwa attentive pale, wanaoapishwa, waliokuwa ndani ya ukumbi, tuliokuwa nje ya ukumbi, kila mtu leo alikuwa anasubiri ni nini anachokiongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa hiyo macho tulimuona pale, na kwa kweli yeah, that was serious face. Serious face, yes, I can say it bila kuficha, na ujumbe ulifika katika sauti yake ile ile nyepesi nzuri, yenye mzuri kabisa, very nice voice na kadhalika, lakini very strong strong message.
Na sisi tulivyo wanadamu tukiona mtu huwa tunapenda kumjaribu. Inawezekana kuna watu walikuwa wanasema ngoja tumjaribu tuone atafika wapi na sisi.
Ni kweli hilo linaweza likatokea, na waliomjaribu wote tangu ameingia madarakani wamekwisha kujua matokeo ya majaribu yake. Kila aliyemjaribu amekwisha jua matokeo ya majaribu yake. Yeye mwenyewe anajua kabisa, hapa nilijaribu na nilichokivuna katika kujaribu ni hiki.
Na kwa hali hii sasa, kama kiongozi unafanya kazi kwa uoga au inabidi ufanye kazi kwa uadilifu?
Ndio.
Maanake sasa mtu atakuwa na wasiwasi kila sana angalia mgongoni kwake kwamba Rais Samia ananitizama nini?
Kwa waliofanya kazi na Samia huhitaji kufanya kazi kwa woga. Samia lazima akutizame kwa sababu ni rais na ndiye amekuteua. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima akutizame, lakini hutakiwi kuwa na woga wala kuwa na wasiwasi. Wewe unachotakiwa ni kufanya kazi, na pale unapokuwa unaona kuna ugumu wa kazi, immediately ni bosi wako, ikibidi hata yeye mwenyewe mpigie simu au mfuate, mwambie naona kuna ugumu hapa, and she will always be ready there kumsaidia mtu. Kwa hiyo watu hawataki kuwa na woga wala wasiwasi, kwa sababu mimi nafikiri anafanya kazi vizuri nao. Tunapoongea nao mawaziri na watu wengine, na anawashauri sana, anawapenda sana, anawasaidia sana na anawavumilia sana. Na kwa hiyo hakuna haja mtu kufanya kazi kwa wasiwasi. Kikubwa ni kufanya kazi kwa uadilifu, na pale unapohisi hata umekosea, whether kwa kujua au kwa kutokujua, ni bora mapema kumweleza, kwa sababu ukileta ujanja ujanja wa mtaani, yeye ndiye rais, ana vyombo vyake vyote, anaweza kukuumbua ndani ya dakika moja. Hata uambie umma, lakini utaumbuka tu.
Alivyoingia tu madarakani mwaka 2021 nilizungumza naye, nilipata kuzungumza naye na nikamwambia kwa sababu ndio rais wa kwanza mwanamke Tanzania na Afrika kuna mfumo dume mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Nilimuuliza kwamba unahisi kuna watu wanakutizama na kuona kwa sababu wewe ni kiongozi mwanamke, wanakutizama na kuona kwamba pengine haustahili kuwa juu yao. Unadhani bado kuna watu ndani wanamtizama na kuona kwamba hawawezi kuongozwa na mwanamke?
Wakati ule alikujibu nini?
Aliniambia kweli kuna watu wananitizama na kuona kwamba mimi pengine sistahili kuwa hapa.
Ndio. Lakini hiyo hali mimi siioni kwa sasa, kwa sababu amekuwa makamu wa rais na amefanya kazi vizuri sana, na amekuwa rais kwa muda wa kipindi mpaka sasa, amefanya kazi vizuri, na general public view tukisema 90% na kwenda juu, wanaamini ni rais mzuri, ni rais mwenye uwezo na imani kwa wanawake kuongoza, ukitilia maanani kwamba Spika Anna Makinda aliliongoza vizuri bunge na Spika Tulia Ackson ameliongoza vizuri bunge, zikiwa ni taasisi pia kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi imani imekuwepo, lakini tuna historia ya wanawake wengi ambao pia walizishika nafasi zao ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo Zakia Meghji, akiwemo Gertrude Mongella, Mama Kani na wengine ambao walifanya kazi vizuri. Na kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, watu wengi wana imani na hakuna wanaomuona kwamba kwa kuwa ni mwanamke basi hawezi kuwa rais. Wengi tunaamini anafanya vizuri na ana uwezo mkubwa wa kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na tunavyotizama sasa hivi nadhani safu yake ndio imekamilika.
Inaweza kuwa imekamilika, lakini sasa katika uongozi huwezi kujua, anaweza baada ya wiki moja tena akaja na lingine, au baada ya mwezi mmoja, hii panga pangua, huwezi kujua ni lini. Kwa hiyo ni vizuri kama alivyoeleza waheshimiwa mawaziri na alivyosema makamu wa rais, watu wakajipanga vizuri, wakafanya kazi, wakifanya kazi wakatekeleza yale anayoyahitaji, wala hatutaona pangua pangua nyingine. Lakini kama itatokea kwamba kumekuwa na sababu, basi katiba bado imempa mamlaka na madaraka ya kufanya hivyo kwa mujibu wa katiba yetu, na atapangua na atatengua na kuteua. Lakini ningefurahi kama tungeenda mpaka uchaguzi wa mwakani, basi tukiwa na safu hii, na kwa kuwa nayo ni hawa waheshimiwa waendelee kuchapa kazi vizuri. Ni timu nzuri kwa taarifa yako ya mawaziri tuliokuwa nao kwa sasa, is one of the best. Ana timu nzuri, mawaziri, manaibu waziri, one of the best. Kwa hiyo Naamini na makatibu wakuu wataendelea kufanya kazi vizuri, na ikitokea basi itokee kwa sababu nyinginezo, labda mtu Mwenyezi Mungu amemchukua, hatuna ujanja na hilo linaweza kutokea na ikabidi nafasi yake ibadilishwe, au mtu kapata uteuzi katika mataifa na taasisi za kimataifa, Umoja wa Mataifa na kadhalika, inabidi tumpeleke huko akafanye kazi kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikitokea vile basi tunaweza tukawa tuna changes za namna hiyo. Otherwise I look forward for having this cabinet being there until when we go to the elections next year.
Nimekumbuka scenario moja tukiwa shuleni, kuna yule mwanafunzi huwa anakaa mbele pale anapoenda mwalimu pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mara nyingi watu wanaamini kwamba yule mwanafunzi pale ana akili sana.
Ndio.
Sometimes hata sio anayekuwa wa kwanza, lakini yeye maamuzi yake kukaa mbele, maana yake anakuwa amekubali kwamba ninapokwenda kukaa pale mbele, maana yake natakiwa niwe msafi, niwe mtiifu, niwe nimejiandaa.
Ndio.
Na uwezi amini yule mwanafunzi anayekaa mbele wala huwa hachaguliwi kujibu maswali, wanachaguliwaga hawa wa nyuma. Kwa hiyo I think tu viongozi wetu ndio ni wakubwa, warudi kwenye ile reference ya madarasani. Yule mwanafunzi ambaye huwa anakaa mbele sio kwamba ni muoga, kuna namna tu anajitengeneza ili awe salama. Kukaa pale mbele kunamfanya anakuwa very serious. Huwezi kusinzia ukikaa kiti cha mbele hata siku moja.
Hawezi.
Huwezi kukaa na mgongo, yani utakuwa hivi. Sio kwamba ni muoga, ni hali ya wewe kuwa pale mbele.
Exactly. Yeah, you are right. Nakubaliana na wewe. Hiyo nakubaliana kwa 100%. Ni nzuri, ni nzuri.
Lakini wakati mwingine wale wanakaa pale mbele ndio wanasinzia kirahisi na mwalimu hawaoni kwa sababu anaamini.
Mwalimu akigeuka kuexplain na wewe, kwa lazima uamke.
Dr. Mchunguzi, mimi nataka kujua, tulikuwa na huyu kamishna ameondoka sasa hivi.
Ndio.
Viongozi wetu wanavyoingia tunaona pengine sisemi moja kwa moja, lakini pengine baadhi ya viongozi walioondolewa wameondolewa kutokana na masuala ya maadili.
Ndio.
Kitu gani hasa kinawakuta mtu akiwa madarakani na kwenda kinyume na maadili ambayo anafahamu kabisa ya uongozi?
Ni ile kuingia kwenye kazi na bila kuistudy kazi yenyewe. You don't ustudy kazi yako. Una assume kwa kuwa umeteuliwa, kwa kuwa umepata madaraka, basi unafahamu kila kitu. Wakati inabidi yale maadili wanayo hapa, inabidi usiwe kama sisi tunaposaini zile agreement wakati mwingine za simu. Ziko agreement zile tunapewaga kwenye simu zetu zina page kama 3, 4, 5. Wengi tunaandikaga I agree. Na asilimia kubwa ya wamiliki wa simu tukiwafuata watuambie walicho agree ni nini kwenye zile agreement za Google na nini za kufungua account ya email.
Hawajasoma.
Nani amesoma? Ile I agree, bila hiyo haitaenda next. Sasa ukijizima data hivyo ukaenda kama hivyo kwamba I agree bila kusoma zile ile unayo hapa, wanaapishwa pale, si ndio? Wanaapishwa pale yale maadili, akaenda mtu akayasoma na yakayaelewa. Akiishi according to maadili yale hawezi kupata tatizo lolote, kwa sababu yako clear, yako wazi. Ila akijizima data akaishi nje ya maadili yale, basi atapata shida. Na nafikiri hilo wakati mwingine ndio linaloweza likaleta shida. Lakini la pili, mara nyingi wanadamu sisi kama unavyoelewa Salim, ni watu wa mazoea. Unazoea kitu, unazoea, unazoea, mwisho unaona kitu cha kawaida, na kadhalika. Lakini la tatu pia ni ukitengeneza mazingira ya kuto kukosolewa utapata shida. Lazima utengeneze mazingira ambayo hata driver wako anayekuendesha anaweza akakukosoa na kuambia boss, but I think this is not proper. Ujenge mazingira hayo hata kule unakonunua nyanya na vitunguu sokoni kila jioni wakwambia, lakini hii lugha unayotumia wakati unakuja hapa mheshimiwa kidogo. Ujenge mazingira na mtu akikueleza hivyo useme ngoja kidogo. Yule mama amenieleza hapa hapa sokoni. Maybe I have a problem. Lakini namba 4 ni kwamba kadiri tunavyokwenda katika maisha yetu wanadamu, huluka zetu zinakwenda zinabadilika. Wengine zinashuka kidogo, wengine zinarudi kati, wengine zinakwenda juu. Kwa hiyo lazima useme kwamba nilivyokuwa mimi mwaka 2010 au 18, huluka yangu ni hivyo mwaka 2024, huenda nilikwisha badilika bila kujijua. Na zinavyobadilika zile, hakuna mita inayokuonyesha kwamba ulikwisha toka katika huluka hii kuja katika huluka hii. Kwa hiyo unaweza ukajiona kwamba niko katika mimi ndio nilivyo bwana, ndio kuna tatizo gani? Kumbe ilishakuwa ni problem zaidi. Na kwa hiyo nafikiri ndio kinachowaletea watu wakati mwingine kuishi ndani ya maadili.
Mr. Mchunguzi, katika kipindi kama hiki ambacho anaingia kiongozi mwingine kwenye wizara na alikuta kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeshafanyika pale, anaingia na mipango yake yeye mipya au anapata changamoto gani kuendeleza ile mipango iliyoko pale, ikiwa na yeye pia ana mawazo yake, ubunifu wake wa kutekeleza mambo?
Ndio. Ndio.
Mfano kama leo tumemsikia pale rais anamwambia Silaha kwamba umeshafanya vizuri kwenye ardhi, nenda kafanye vizuri pia kwenye mawasiliano, kaunganishe mifumo ya serikali, vyote hivyo ikiwa kama ni maagizo.
Iko sera ambayo waziri anaikuta, sera ya wizara ipo, iko mipango ya wizara na iko bajeti ya wizara. Anakuta kuna sera, kuna mipango, kuna bajeti, halafu kuna kanuni na taratibu za wizara, za fedha, za utumishi na kadhalika, mambo ambayo mara nyingi yanamhusu katibu mkuu. Yeye waziri zaidi ni kuratibu. Ametamka vizuri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nenda karatibu. Amerudia tena akamwambia Jerry Silaa, Mheshimiwa Waziri wa Habari, nenda karatibu. Kwa hiyo yeye haendi kuja na mapya. Mapya atakayokuja nayo Mheshimiwa Waziri ni ubunifu wa kitu gani moja kipya kabisa anachoweza kuona kinafaa, na akalishauri baraza la mawaziri na akamshauri rais kwamba hiki kinaweza katufaa zaidi, kipya kabisa. Otherwise anakwenda na yale anayoyakuta, kazi yake ni kuyaboresha zaidi na kuhakikisha yanafanya kazi katika efficiency na effectiveness ya hali ya juu. Narudia, anaweza kuja na kipya zaidi na akamshawishi rais na akalishawishi baraza la mawaziri na rais, na wakakiona kinafaa, hazuii kufanya ubunifu wowote. Otherwise mengi yako pale, yeye ni kuyaboresha yaweze kufanya kazi to the maximum efficiency na effectiveness na accountability kubwa kama ambavyo inakuwa expected katika kazi yake.
Rais anawezaje anawashauri, lakini anawezaje kufuatilia baraza kubwa hili? Tunabadilisha wakurugenzi hivi juzi. Ni yeye mwenyewe anafuatilia au kuna watu wanamletea taarifa na kusema kuna mtu amevuruga hapa?
Lazima tusifiche ni kwamba ninachofahamu mimi, taarifa lazima apate, formal, informal, lazima apate, bila hiyo hawezi. Kwa hiyo wako watu ambao wapo watampa taarifa kwa nia njema, kwa maana ukishakuwa waziri ni public figure, na kwa hiyo lazima taarifa zako nizipate, whether nizipate formal au nizipate informal. Na kwa hiyo anavyo vyombo vingi vinavyomsaidia na wako watu wanaompa taarifa nyingi, na mara nyingi ni yeye mwenyewe anachagua atumie system gani katika kupata taarifa. Hakuna muundo tulioweka ndani ya taratibu au ndani ya katiba yetu kwamba Mheshimiwa Rais atapata taarifa za wale aliowateua kwa namna. Ikumbuka kwamba nilivyosema juzi, ameteua watu mamia ya watu anaowateua. Sasa kupata taarifa za watu wote anaowateua, including wenye viti wa mabaraza ya vyuo vikuu, majaji ndiye anayewateua, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa wilaya, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa majiji, apate taarifa za makatibu wakuu wa wizara, manaibu katibu mkuu, manaibu waziri, apate taarifa za wenye viti wa bodi za mashirika ya umma, apate taarifa za machansela wa vyuo vikuu. Anateua watu wote, watazipata wapi? Kwa hiyo akitaka lazima atumie, viko vyombo ambavyo vinampa taarifa, lazima vipo. Siwezi kusema havipo, hakuna, nitakuwa ni mnafiki. Vipo na inategemea yeye sasa achukue taarifa ipi, apime hivi, lakini yuko rais yoyote yuko very well informed na kinachoendelea kwa wakati wowote ule, na akitaka taarifa ya chochote inakuwa wanasema on the fingertips kwa Kiingereza, anaipata yani anaweza kuhitaji taarifa ya mtu ndani ya masaa 3, akaomba ndani ya masaa 3.
On your fingertips. Na mtu yuko Muleba huko.
Mtu yuko Muleba, Kaskinge Village, yuko kule Ibukara anavua samaki, na ndani ya masaa 3 au 5 ile taarifa akaipata. Huyo ndiye rais na ataipata. Vyombo vipo na line itakwenda na watamwambia bwana, taarifa ya Rwebangira, Rutashumururwa, Rwegasira, Mshobozi hii hapa, yuko Ukala ni mvuvi ya samaki na tunakukabidhi hapa, atapata. Kwa hiyo uelewe hapo kwamba anayo system ambayo ni very good na inampa, na ni kwa nia njema, sio kwa nia yote mbaya, kuweza kuhakikisha kwamba nchi inakwenda inakuwa peaceful na mambo yanakwenda kadiri yanavyotakiwa. Sawa, amekabidhiwa jukumu hilo la kuhakikisha amani, utulivu, umoja na maendeleo ya nchi na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dr. Dennis Mchunguzi, shukrani sana kwa kuungana nasi hapa kwetu kwa mara nyingine tena.
Nashukuru sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.